Unampima mtu afya?
MRT zimesha expire sasa.
Mbona una kierere sana? Unataka ufanya kazi bora au?
Sasa zile mimi sizitumii zile ambazo zime expire.
Eh? Kwa hiyo hao wajawazito tumemwambia wapimie wajawazito, wajawazito azurutini.
Situmii, situmii.
Kamwambia in charge huko, sio kanaambia nini? Ah, mdomo kama sungura tu hapa.
Nishakwambia wewe kwa sababu wewe ndo unalazimisha. Yaani wewe ndo unalazimisha.
Ha!
Eh?
Mwanaume alafu shobo, mwanaume gani wewe?
Kawapime kawapime wewe ambazo zimeisha.
Nini? Wewe ndio mtaalamu toka taasisi zimeanza.
Ih.
Ha! Nyo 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 nyo.
Achana nazo, zishakufa.
Acha usipime. Ah. Wewe ndio una miongozo sana.
Kila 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 mtu kila mtu atumie taaluma yake kwa nafasi yake.
Kwani nani ambaye hajui miongozo? Ah, baba pita hivi. Pita hivi. Tuna
Serikali imesema uchunguzi uliofanywa kwa ushirikiano wa Wizara ya Afya, TAMISEMI na Halmashauri ya Wilaya ya Uyui kuhusu sakata la Rose na James umebaini kuna mahusiano yasiyoridhisha baina ya baadhi ya watumishi pahala pa kazi, matumizi ya lugha isiyo na staha pamoja na usimamizi wa kituo usioridhisha, na pia watumishi wengine wanne wakiwemo Rose na James wamekutwa na tuhuma za kujibu. Kingine kilichobainika ni kwamba hakuna mteja au mgonjwa aliyepimwa malaria kwa kutumia vitendanishi vilivyoisha muda wake wa matumizi licha ya uwepo wa vitendanishi vilivyoisha muda wake wa matumizi tangu mwezi Agasti mwaka 2022. Imebainika pia kuwa kituo hicho kina vitendanishi ambavyo vitaisha muda wake ifikapo mwezi Aprili na Disemba 2023. Uchunguzi huu umefanywa kufuatia sakata la Januari 6 mwaka 2023 ambapo watumishi wa zahanati ya Ishihimulwa iliyoko halmashauri ya Uyui mkoani Tabora walikuwa wakijibizana kuhusu matumizi ya vifaa vya kupimia malaria vilivyoisha muda wake wa matumizi, na video fupi iliyosambaa mitandaoni ikiwahusisha watumishi hao wawili, Rose Shirima muuguzi ambaye pia ni mkunga na Getogo James Chuchu ambaye ni mteknolojia wa maabara.